Karibuni sana wadau wetu katika siku hii ambayo tunakuja kutoa mawazo yetu, mawazo mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali katika kuboresha system ambayo sasa tunakwenda kuiweka, ambayo ni kurasmisha sasa masuala ya collateral management. Kama walivyosema wenzangu wengi pia ambao wamepewa dhamana kusimamia mazao mbalimbali, mazao mchanganyiko, lakini pia kiongozi kutoka TMX, lakini pia na mwenzetu ambaye yuko kwenye uwanja huu wa collateral management anafanya kila siku, mawazo yake tumeyasikia, lakini pia tunajua anaendelea kuandika kwenye linki ambayo tumetoa mawazo yetu. Tuendelee kutoa mawazo yetu kwenye linki ambayo tumetoa, na pia yale ambayo tutafanya kwenye panel discussions yote yatachukuliwa na sisi kama bodi ya wakurugenzi, ambayo kazi yetu sio daily operations ambazo ni za kila siku kama ambavyo anafanya Mr. Bangu. Sisi tunakwenda pale labda kwa kipindi kila baada ya miezi mitatu kuangalia utekelezaji wa strategic plan, lakini na masuala ambayo ni strategic kwetu. Ninawahakikishia kwamba tutaendelea kusimamia mfumo huo, na niwaondoe hofu watu wote ambao walikuwa kwenye value chain hii ambayo pia imewaunganisha na collateral managers kwamba sio nia ya serikali ku overregulate. Hilo naomba niliseme sana na tunalitambua. Tunapoingia sio kazi yetu kwenda ku overregulate, lakini ni kuwatambulisha kama wadau muhimu katika kujenga uchumi, lakini pia na kufikia malengo ya yale ya tunasema Vision 2050. Tunapoelekea hiyo 2050, ni dhahiri kwamba kila eneo serikali itajaribu kulirasimisha ili kila mchango wa kila mmoja uweze kujumlishwa kwenye ile kapu kuu na kufikia malengo yetu ambayo tunatarajia kwamba yatatoa manufaa kwa Watanzania wote. Mkulima anapofanya kilimo chake, collateral manager, bankers, financial institution, niseme benki, financial institutions kwa ujumla zinapotoa mchango wao, basi unakwenda kuwekwa kwenye kapu moja, na tunapoifikia 2050 yale matamanio yetu basi kwa ujumla wake yanakuwa yamefikiwa. Matamanio makubwa ya nchi kama ya kwetu tunajua ni kupata huduma za afya kwa kila mwananchi, shule, mabarabara na mambo maji safi na mambo mengi. Kwa hiyo tulivyokaa hapa tunategemea, tunaliangalia kwa namna ambayo tunaliangalia ni collateral management, lakini lengo letu ni kumfikia Mtanzania ambaye aendelee kupata huduma bora. Ninaendelea kusema kwamba lengo letu sio ku overregulate, na ninaomba niwatoe hofu, ni kuwatambua na kuwaweka kwenye value chain ambayo serikali itakuwa na utambuzi, lakini pia na mara nyingi pia kuondoa changamoto ambazo zimekuwepo.
Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba kwa kushirikiana huku ambako tumepanga kufanya, tutaweza kupata pia mambo ya msingi kutoka kwenu ambayo yatatusababisha tuweze kuboresha zaidi namna ambavyo tutaendesha usimamizi huu wa collateral managers, ili tuweze kuhakikisha kwamba kila mdau kwenye mnyororo wa thamani anapata faida moja, lakini mbili, tunamuinua yule ambaye anafanya uzalishaji, kwa sababu bila yeye hakuna ambaye atakuwa anaendelea kuwepo, kwa maana ata exist. Lakini tatu, kutakuwa na kitu wanaita win-win situation. Taasisi za fedha zitafaidika, wafanyabiashara watafaidika, na vile vile waweka mali watafaidika. Anachokuja kutusaidia ni kuunganisha sasa kilichokuwa kinafanyika kwenye collateral management tuingize pia kwenye TMX. Hilo tulikuwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, bado hatujaanza kulifanya. Kwa hivyo wale wanunuzi ambao walikuwa wanaenda kuchukua mikopo kwenye mabenki walikuwa wanalazimika kutafuta masoko yao, na ninaamini kwamba kwa kiasi kikubwa wamekuwa wakifanya biashara vizuri, lakini tunadhani kwa uwepo wa TMX sasa tutaongeza hata kasi ya kumaliza hiyo biashara. Kwa maana gani? Kwamba kwa mfano mwekezaji, mweka mali alikwenda kuchukua fedha akitaraji kwamba angelitafuta soko la mpunga kipindi cha mavuno ya mpunga. Definitely ana matumaini kwamba naenda kuhifadhi ili niuze baadaye wakati mpunga umeanza kupungua. Lakini kwa kutumia TMX tunaamini ataweza kusukuma taarifa hizi duniani kote, na aghalabu tutakosa mnunuzi.
Ambaye kweli kwa kipindi hicho atakuwa anahitaji mpunga kwa bei hiyo ambayo labda huyu mweka mali alikuwa anataraji in the next one month angeipata. Kwa hiyo tunadhani kwamba hiyo itakuwa ni jambo jema, lita speed up hata number of times mikopo inatolewa na mazao ya wakulima yanaweza kutoka. Kwa hivyo tunaamini kwamba kwa kutumia utaratibu huu na TMX akiwepo, na namuona Madam Irene hapa wa COPRA, nadhani utatuongezea pia wigo, si ndio? Irene, nadhani atatuongezea wigo. Kwa hiyo taasisi za fedha mkae tayari. Alikuwa ananidokezea leo hapa kuna mradi anakuja nao kabisa, tuanze huko magharibi. Kwa hiyo huenda sasa tukitoka na hapa tukawa tuna kazi ya kuwapa, kuna financing inatakiwa kubwa kule kwa ajili ya kuuza, na tayari wale watu wana masoko DRC, wana masoko Rwanda, wana masoko Burundi. Kwa hiyo kuna namna ambavyo tukijiweka vizuri, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunadhani tunaweza kupiga hatua kwa haraka.
Naitwa Irene Mlola, mimi ni mkurugenzi mkuu wa Cereals and Other Produce Regulatory Authority, mamlaka ya udhibiti wa nafaka na mazao mchanganyiko. Kwa kifupi, hii ni taasisi ambayo ina usimamizi wa mazao zaidi ya 120 hapa Tanzania, na nitaweza kuyaongea kidogo haya mazao kwa sababu predominantly ni mazao ya chakula, yani cereals zote, nafaka zote, na vile vile mazao mengine yote ambaye pale nyuma haya mazao yalikuwa kama hayana msimamizi, lakini kutokana na sera yetu ndani ya nchi ambayo tunaisimamia chini ya Wizara ya Kilimo ambayo inasema tutaenda kujilisha wenyewe na kulisha dunia kibiashara, we will feed ourselves and feed others commercially, ikaonekana kuna umuhimu wa kuhakikisha mazao yote tunayaangalia kwa mtazamo wa kibiashara, kwani pale nyuma tulikuwa tuna kategori inaitwa haya ni mazao ya chakula na mengine yakawa yanaitwa mazao ya biashara, na ndio maana ukawa unaona kuna zile bodi chache ambazo zinasimamia yale mazao kibiashara. Lakini kutokana na mtazamo ambao tunao, na mara nyingi tunamuona jemedari wetu, rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anasema kwamba Tanzania ni kapu la chakula. Sasa ili kuwa kapu la chakula inamaanisha tunafanya biashara ya chakula na mataifa mengine. Ili hilo liweze kutimia, ilikuwa kuna umuhimu wa kuwa na taasisi ambayo itaenda kusimamia kuhakikisha mnyororo mzima unakuwa formalized na kuwa formalized, na ndio maana hapa tumekaa kwa sababu ni mifumo ambayo inatakiwa isimame vizuri kuhakikisha kwamba biashara inasimamiwa vizuri kuanzia shambani mpaka itakapokuja kwenye soko mpaka itakapokwenda kwenye kimataifa. Lakini katika background hiyo ndio maana tumejikuta tunafanya kazi kwa karibu sana na kwa ushirikiano mkubwa sana na Bodi ya Usimamizi wa Stakabadhi Ghalani na pia Soko la Bidhaa Tanzania TMX na Ushirika Tanzania, tukianzia kwenye TCDC yenyewe ambayo ndio bodi ambayo inasimamia ushirika, lakini pia na aggregation mechanism zote zilizoko nchini kuanzia zile za ushirika, kuanzia za wafanyabiashara, ili kuweza kuhakikisha tunaweka misingi imara ya biashara iweze kufanyika.
Kazi kubwa ya TMX ni kukutanisha wanunuzi na wauzaji wa mazao, kuuza kwa kuzingatia kanuni na taratibu zinazosimamia soko. Kazi yetu kubwa ni kuhakikisha aliyenunua apate alichonunua na aliyeuza apate fedha kwa kile alichokuwa amekiuza. Kwa hiyo tunaratibu wanunuzi wote wanaotaka kununua mazao, ambao taratibu zinataka kwanza wapite kwenye bodi za mazao kwa ajili ya usajili. Wakishajisajili wanakuja kwetu, na wakija kwetu tunataka waweke pia ile kinga, ili yule anayeuza asiye kaa na dili na mtu ambaye hayuko serious, kwa maana kwamba wakati wa kusettle ukishafika tunategemea pesa zitoke. Sasa lazima aweke naye cha kupoteza, kama vile yule mwenye mzigo ambao uko ghalani tayari kwa upo. In case of anything, yule naye anayeuza aweze naye anayetaka kununua aweze naye kuwa na hela ambayo itafidia kile kiasi ambacho yule aliyetaka kuuza alikikosa. Kwa maana kwamba unaweza ukafanya mnada, lakini ule mnada mtu asilipe akadefault. Sasa akidefault, ile bei iliyopatikana kwa mfano leo sio bei itakayopatikana labda wiki ijayo, kutakuwa na loss. Kwa hiyo lazima tuwe na pesa ambayo tutatumia kumcompensate yule mtu aliyekuwa Ameuza. Hii inafanyika ili kulinda maslahi ya kibiashara kwa ajili ya pande zote. Sasa hivi tuna ushirikiano mzuri sana na bodi ya soko za ghala, kwa sababu hasa ndo yale mazao kule kwenye maghala wenyewe ndio wasimamizi wakuu. Kwa hiyo information zote ambazo tunatumia katika kufanya biashara, maana sinauza taarifa tu, kwa maana kwamba WRB wakishamaliza ile kazi, wakishatathmini ubora, wakisha uzito ukishapatikana, mifumo yetu inawasiliana, tunapata hiyo taarifa, tuna generate catalog ambazo catalog tunasambaza kwa wanunuzi wote dunia nzima. Kwa mfumo wetu sisi uko accessible toka kokote duniani, ili mradi tu umekidhi matakwa ambayo yapo, kwa maana kwamba mnunuzi lazima awe kwanza amejisajili, lakini pia awe na kiasi kile tunasema ile bond ambayo kama akitokea atapoteza. Lakini pia tuna encourage wanunuzi wa kimataifa, ambapo sasa hivi tunajua kwamba uzuri mmekaa wengi humu ni bankers, na tunajua kwamba banks nyingi mna correspondence banking relationship na benki zingine za kule nje. Kwa hiyo lengo letu kubwa sana tulikuwa tunataka wanunuzi kokote walipo waweze kununua directly bila kupitia kwa watu wengine wakati hapa. Na hiyo tunaona ni possible kwa maana kama mtu yuko China ana benki labda na Standard Chartered Bank kule China ambayo labda itakuwa na uhusiano na benki iliyoko hapa nchini, then iweze kuenable trade huku settlement ikiwa guaranteed, kwa maana kwamba yule aliyenunua aweze kufanya malipo. Na tunategemea kwamba kuwepo kwa wanunuzi wengi sana katika soko kutapelekea kuweko na price discovery au uvumbuzi wa bei, kwa sababu watashindana na bei itapatikana. Lakini kama tulivyosema, sisi kazi yetu na enhance transparency, kwa maana uwazi. Kila mtu anayenunua lazima access information zote zilizoko sokoni. Lakini pia lengo letu kubwa ni kulower transaction cost, kwa maana kwamba kama unataka mpunga huko kwenye maghala kule labda Mbeya au sehemu nyingine, huhitaji kusafiri kutoka Mbeya. Base ya hii information uweze kununua na upate the right quality na right quantity. Lakini pia huko mbele ya safari tunategemea ku enable participant kuhedge price risk pale ambapo tuna introduce futures contract, na tunaona katika mazao haya hasa grain possibility ya future cooperate ni kubwa, lakini tunatambua kwamba ili uweze kuwa na a very good future market lazima uwe na a strong spot market. Kwa hiyo katika miaka ya uanzishi wetu tumejikita zaidi kwenye spot contract market, kwa maana kwamba mauzo ya papo kwa papo ambao bidhaa zina move toka kwa huko vijijini kwenda masokoni na zinasafirishwa nje. Lakini lengo letu kubwa tunataka watu waweze kuuza leo kwa mkataba ambao utatekelezwa baada labda miezi mitatu. Kwa hiyo ndio safari tunayokwenda, na tunategemea kwamba ile hali ya uaminifu itazidi kujengeka, kwa maana kwamba unajua ni biashara ile on maturity date, neno samani sikujua hayatakiwi.